Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mangula, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waheshimiwa manaibu makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, Waheshimiwa wajumbe wa Central Committee na wajumbe wa NEC mlioko hapa, waheshimiwa sana wenye viti wa mikoa yote, ndugu zangu viongozi mbalimbali katika nyadhifa mbalimbali mlioko hapa, na ndugu wanachuo wa chuo cha mpango ambayo mmekuja hapa kwa ajili ya kupanga mambo mazuri kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Itoshe tu kusema asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nitambue pia kuwepo waheshimiwa mawaziri. Kuna Mheshimiwa Kamwere injinia, kuna Mheshimiwa Jafo, kuna Mheshimiwa Kalemani, kuna Mheshimiwa Profesa Kabudi, kuna Mheshimiwa Lukuvi, lakini pia kuna Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda Mizengo Kayanza. Ndugu zangu wanachama wenzangu, inaniwia vigumu nianzie wapi kuzungumza. Wengine wananiambia nianzie hapo hapo, basi naanzia hapa hapa. Tarehe 17 mwezi uliopita nilikuja kuchukua fomu na niliamini kabisa kwamba uchukuaji fomu wangu uwe kama kawaida yangu. Nilijitahidi kuwatoroka vizuri sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu akawa ananiuliza utakuja lini? Akapanga na saa, alipanga nafikiri saa 5 saa 6. Mimi nikaja saa 2 nikachukua fomu nikaondoka. Lakini imefika jana juzi, Katibu Mkuu na makamu mwenyekiti na viongozi wenzangu wamekuwa wakiniambia unaleta lini hiyo fomu uliyoijaza. Ndio maana ndugu zangu, leo nimeirudisha hii fomu. Nimeirudisha kwa kutambua kwamba mimi ni mtumishi wenu na inawezekana bado mnanihitaji nitumike. Nianze kabisa kwa kuwashukuru wote walionidhamini wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambapo kwa takwimu zilizotolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu ni zaidi ya wadhamini milioni 1 na kitu. Kwangu mimi hili ni deni kubwa. Ni deni kubwa kwa Watanzania. Ni deni kubwa kwa wana CCM. Na nawashukuru sana waheshimiwa wenye viti wa mikoa yote ya Tanzania. Mliamua ninyi wenyewe kwa upendo mkubwa kwamba hizo fomu za wadhamini niwaletee ili nisihangaike kuzunguka kila mahali. Mkasema tutawadhamini, tutawapa huko huko. Na nimeambiwa kwamba katika kuchukua wadhamini katika mikoa yenu mmepata lawama nyingi, kwa sababu watu wengi walitaka kudhamini, lakini karatasi mlizokuwa mmepewa zikawa zimepungua. Ninaomba radhi sana kwa wanachama Wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa yenu ambao walitamani kunidhamini lakini karatasi hazikutosha. Dhamana yao sasa waiweke katika kura zao, na kwa wanachama wengine wa vyama vyote, ikiwa nitapitishwa na mikutano inayohusika kwa kupitishwa, ili niwe mgombea wa urais. Ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba. Kwanza sijateuliwa na chama changu kugombea. Nimejaza tu fomu. Wakubwa wa mkutano mkuu ndio wana wajibu wa kuamua, na mimi nisingependa niwasemee. Lakini naamini ndugu zangu wa Tanzania, bado tuna changamoto nyingi katika taifa letu. Katika kipindi cha awamu ya tano, mimi pamoja na ninyi, wakati tukitekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tulijiwekea malengo. Kwa wanachuo chuo cha mipango, naweza nikatumia lugha kwamba tulijiwekea mipango yetu, na mipango hiyo ilitakiwa itekelezwe katika kipindi cha miaka 5. Mipango mingi sana tumeitekeleza, hata ile ambayo haikupangwa tumeitekeleza. Lakini napenda nikiri ndugu zangu kwenu, wakati mimi na ninyi tukitekeleza mipango hii, tumegundua kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa. Na kwa sababu kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa na mingine ambayo imeanza kutekelezwa haijakamilika, kama SGR tumetumia trilioni 7.025 kujenga na inafika Makutopora Dodoma, tunatakiwa ifike mpaka Mwanza na Kigoma na sehemu nyingine. Upo mpango wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6.5 na tunatakiwa tuwe na umeme utakaotoka pale zaidi ya megawatts 2115. Lakini katika distribution ya umeme katika nchi yetu, tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa na vijiji 2132. Leo tuna vijiji ambavyo vimepelekwa umeme wa REA katika nchi yetu 9114. Tumebakiza vijiji 3000 ili Tanzania kila kijiji kiwe na umeme. Kwa hiyo mpango tumeuanza lakini haujaukamilisha. Tumefanya miradi mingi. Hata hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka jiji hili jipya la Dodoma, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600 zimekaa. Hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege mkubwa wa Msalato. Tuna bilioni 500 zipo na process za kutangaza tenda zinaendelea. Kwa maana nyingine mpango huo haujakamilika. Tuna mpango wa kununua meli itakayounganisha bandari ya Karema kwenda Kalemie. Hii itakuwa ni site nyingine ya kuchukua uchumi. Tutakapounganisha Karema na Kalemie, maana yake mizigo yote inayoenda nchi ya DRC haitapita nchi jirani, itaenda moja kwa moja. Na kwa vile tumeshatengeneza lami kutoka hapa mpaka Mpanda mpaka wilaya ya Tanganyika, kule Kalemie iko kwenye jimbo kubwa lina zaidi ya watu milioni 50 na ndiko kwenye dhahabu. Na kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi ni kilomita 815.
Na kuna reli na kuna uwanja wa ndege. Kwa mtu anayeplani uchumi mkubwa wa taifa hili, lazima tuifungue ile njia. Lakini kuna vipande pande vingi vya barabara ambavyo tumeanza kuvitengeneza, ikiwa ni pamoja na kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Kuna makandarasi pale wale wanafanya kazi, na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Mpanda kuja mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359, na kuna makandarasi wane napo wanafanya kazi, na maeneo mengi ambayo nisingependa kuyazungumza hapa. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidiwa na ninyi wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote. Niliamini kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku. Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu una... Nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana.